Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana, yelele yelele. Mlimani, Mlimani mama, hey, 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 ololo ololo. Ni chuo mama hapa nyumbani.
Tumejiandaa katika maeneo manne. Ya kwanza itakuwa ni miradi. Tutakuwa na miradi jumla 13. 9 ni ya walimu, 4 ni ya wanafunzi. Miradi hiyo inatoka kwenye idara zetu karibu 4. Wengi wametokea idara ya sanaa na maonyesho, kwa kimombo inaitwa Creative Arts. Wana miradi karibu 9. Mingine mikubwa mikubwa inatoka idara ya archaeology. Miradi mingine ambayo ni mikubwa hapo tutaitoa kutoka idara nyingine kama za falsafa. Halafu tutakuwa na machapisho 4 ambazo tunaziita journals. Ndio hizi hapa, moja ni ya Tanzania zamani, idara ya history, halafu African Past, idara ya archaeolojia. Hii ya utafiti journal ni ya insia yote, ya college yote. Halafu tutakuwa na Journal of Linguistics and Language in Education, hii ya watu wa Kiingereza. Ninawakaribisha Watanzania wote na hasa makundi yale ambayo yanafanya kazi karibu na sisi. Nawakaribisha Wizara ya Maliasili na Utalii waje waone ugunduzi huu ambao unafanywa hasa na wenzetu wa idara ya archaeolojia, itakavyowasaidia kuingiza hela za kigeni. Nawakaribisha watu wa Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni, kwa sababu wanafunzi wengi ambao wataonyesha mambo ya nyimbo hii Bongo Flava, namna inavyotamadunishwa Tanzania, itawasaidia na wao kuboresha namna ya kuimba, namna ya kuvaa na namna ya kuandaa miradi ambayo ni endelevu kwa taifa lao kupitia nyimbo, kupitia miradi mbalimbali ya sanaa.
Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana, yelele yelele.